Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited. Tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Subaru 5W30, Honda HMMF, Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 537785 na 0626 54 34 14. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu.
Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Saleh Ali Jembe, mmoja wa wachambuzi bora sana. Tunakuja kupiga na story na kujua vitu vingi sana. Kubwa zaidi, ligi imekwisha, ni issue za uchaguzi, lakini pia kuna vitu tuliwahi kuongea naye hapo nyuma kuhusiana na ligi. Leo tutakuja kukumbushana na kutueleza. Boss, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Salama kwema?
Kwema ndugu yangu, niambie.
Salama. Mara ya mwisho kufanya interview na wewe ilikuwa ni mzunguko wa kwanza wa ligi, ni mechi ya tano. Ulitabiri Young Africans anaenda kuwa bingwa kwa ule mwenendo wake, na kweli Young Africans amefanikiwa kuwa bingwa. Ni vitu gani ambavyo uliviona na ukasema Yanga msimu huu anaenda kufanikiwa kwa champion?
Yanga kwa muda mwingi sana walikuwa wamestruggle na attacking force yao. Swala la ufungaji ndio lilikuwa likiwasumbua Yanga katika misimu yote ile minne iliyopita ambayo Simba alitamba. Na unaona kabisa ufungaji wao walikuwa wakiwaleta wanaishia mabao 4, unajua watu kidogo wanasahau, lakini walikuwepo kina Balinya, baadaye wametoka wale, wamekuja kina Sarpong, wamekuja kina Ikpe na wengine wote walikuwa wameferi. Lakini ukiangalia ilikuwa imekuwa tofauti kwa sababu Yanga paka wanamaliza mzunguko wa kwanza, ukiachana kutokuwa wamefungwa, lakini ndio walikuwa wamefanya vizuri zaidi ya klabu zote, ikiwemo Simba ambao ni mabingwa watetezi kwa misimu minne mfululizo. Na ndio maana nikasema kama Yanga tena na consistency kwa mechi 5 tu za mzunguko wa pili, basi kuna kila sababu ya kusema wao wanakwenda kuwa mabingwa. Lakini wamefanya hivyo mpaka wamemaliza, wameandika rekodi ya kwenda kucheza ligi bila ya kufungwa hata mechi moja, ambao waliwahi kuifanya Simba watani wao huko nyuma, lakini kwa miaka ya hivi karibuni katika ligi ambayo ina tofauti kidogo na ushindani, Yanga wamefanikiwa kuifanya. Kwa hiyo ubora wa Yanga ndio ulikuwa unaonyesha kwamba wanakwenda kufanya vile. Kilichokubakia ni kwamba wata maintain, wamefanikiwa na kwetu tumeona wamekuwa mabingwa.
Lakini ubora wa Yanga umechangia na Simba kusheki, ama Yanga alikuwa bora tofauti na Simba ambaye alikuwa ni champion?
Simba wamesheki, lakini hawakuwa wamesheki katika kiwango cha kupita kiasi. Badala yake mimi naona vizuri tukasema tu ule ubora wa Yanga na mabadiliko ya kikosi chao kwa kiasi kikubwa. Unajua ukiangalia kwa misimu yote ile Yanga walikuwa wakikosea. Ukiangalia hawapati midfield bora, wamejaribu wakakosa forward bora, wamejaribu, walikuwa na makipa ambao consistency ipo na wakati mwingine haipo. Lakini sasa hivi ukiangalia kwenye usajili wao nafikiri wajifunza kutokana na makosa misimu yote minne. Hata wale kwa wakienda kusajili, mfano wengine wanaweza wasiseme, lakini Engineer Hersi alikuwa bado ni kati ya watu kinda unapozungumzia swala la kusimamia usajili. Lakini kadri siku zinavyokwenda makosa alikuwa anayafanya amekwenda anabadilika taratibu, na imefikia hatua anaweza kaona sasa huyu ni sahihi, na kweli kawa ni sahihi. Ingawa usajili ni gambling, lakini huwa haitakiwi ukosee chini ya 80% ndio utaweza kupata kitu bora. Lakini wakati ule ukiona wachezaji wengi ambao waliletwa na Hersi na wako walioletwa kwa mbwembwe kadhalika, kama unakumbuka kipindi kile Hersi akabebwa, lakini wachezaji hao hao ndio walikwenda wakaifelisha Yanga mara nyingi zaidi. Aliletwa Yikpe tulimuona hapa, ikaonekana kama kichekesho kwa watu wengine. Walikuja kina Balinya ambao walikuwa ni wafungaji bora. Kumbe wakati mwingine mtu anaweza kuwa mfungaji bora lakini asiwe bora anapokuja kwenu akashindwa kufanya vizuri. Lakini inaonekana Hersi ni yule ambaye alikuwa anajifunza kutokana na makosa. Kadri anavyozidi kwenda anagundua wapi amekosea. Sasa amekuja ameleta, ukiangalia Banga ni midfield bora kabisa, Aucho midfield bora, mchango wao umeonekana. Lakini walikwenda wakamsajili Mwamnyeto kutoka Coastal Union, imeonekana ilikuwa ni jicho bora. Lakini hapo hapo wameenda kumsajili pia Dickson Job kutoka Mtibwa Sugar. Hawa watu wameimarisha defense. Shaban Juma tumeona sote amekwenda kuwa fullback wa kulia bora kuliko hata Shomari Kapombe ambaye amesumbua kwa muda mrefu zaidi. Naweza kusema Yanga katika usajili ambao sehemu wamefeli mpaka ligi inakwisha ni fullback wa kushoto ambayo namba hiyo imekwenda kubaki. Hata ukitengeneza kikosi bora leo hauwezi kumwacha Mohamed Hussein Tshabalala, amekwenda kuwa bora zaidi, na ndio sehemu ambayo Yanga wamefeli. Ukiangalia hata wakati mwingine walazimika kumpeka Kibwana ambao naturally yeye ni mtu wa kulia, lakini akaenda kucheza kushoto. Ukienda kwa kiungo tayari alikuwa na Feisal, lakini ameondoka Ntibazonkiza mwishoni, ambaye baadaye unaweza kusema kabla ya kuondoka alitoa Kile ambacho kilikuwa kinatakiwa na msaada mkubwa sana kwa Yanga. Inawezekana watu watakuwa wamesahau kwa sababu labda hatukumuona kwenye sherehe, na mimi nitamani sana Yanga kama wangempa nafasi ya kushiriki sherehe za ubingwa za makombe yote, kwa sababu kazi yake na mchango wake kwa Yanga ulikuwa mkubwa sana msimu huu, unapozungumzia swala la ushambulizi, kutengeneza nafasi, pacing ya timu na kadhalika. Lakini ukiangalia kwenye forward Yanga wamesumbuka siku nyingi, leo wameenda kutoa mfungaji bora wa pili kwenye ligi, jambo ambalo lilikuwa kidogo gumu kwao kwa misimu hiyo minne. Mayele amefanya vizuri, amekwenda kuzidiwa mwishoni na George Mpole ambaye pia tunampongeza Mpole. Lakini ukisema kwenye zile flanks zao bado Morocco hakufanya vizuri sana, lakini statistics anaonekana pia amekuwa na msimu mzuri wa kwanza. Kwa hiyo Yanga wamefanikiwa kufanya vizuri katika sehemu nyingi sana na kuibadilisha timu yao kwa kiasi kikubwa, kuifanya iwe timu ambayo unaiona kabisa inafanya jambo zuri. Lakini kingine kipa. Yanga kwa kipa, unaona tunakwenda kwenye misimu minne mfululizo anakuwa kipa wa kwanza kufanya kazi vizuri kuliko Aishi Manula ambaye ndio ni kipa wetu bora wa Tanzania. Challenge kubwa kwa Manula ni msimu ujao. Je, anaweza kuwa bora kuliko Diarra? Lakini bado Yanga unakumbuka wakaenda kumsaini kipa Msheri, naye amekwenda akafanya vizuri sana kutokana na defense ikiwa imetulia, midfield imetulia, kipa anapata nafasi naye ya kufanya vizuri zaidi. Unaona akitoka Mtibwa alikuwa bora, lakini ubora wake umeonekana zaidi akiwa Yanga. Lakini mtu wa mwisho mimi nataka nimtaje, naweza nikasema Yanga sijui na kama walijua wenyewe au walishauriwa na mtu, lakini kaenda kafanya kazi yake kwa kiwango kikubwa sana, watu wengi hawakuweza kufahamu, na ameenda kuwa ndio chagizo na chachu ya hatua ya mwisho kusimamia Yanga wanakwenda kuwa mabingwa katika makombe yote mawili. Mimi najivunia kwa sababu ni Mtanzania na napenda kujivunia wachezaji wa Tanzania bila ya kuona aibu wala woga, ni Babu Kaju. Babu Kaju amekwenda kuwa chagizo kubwa la Yanga katika hatua za mwisho, kwa sababu ukiangalia katika mechi zote alizocheza yeye, Yanga ilikuwa katika kiwango bora kabisa na ushindani ulikuwa ni wa juu kabisa, na inawezekana saa zingine hata Yanga wamekuja kugundua kwamba walichelewa kumchukua, huenda wangemchukua kutoka Azam misimu miwili mitatu iliyopita. Lakini naamini hata Azam kwa kocha wao mwalimu ambaye ni mpya, labda aliambiwa huyu bwana tulikuwa naye tumemwachia, naamini kabisa alikuwa anatamani Babu Kaju angekuwa amebaki naye pale ifanye kazi yao, kwa sababu ukisema kwa ule msemo wetu wa kimpira wanasema Babu Kaju anazeeka na utamu wake.
Tuliwahi kupiga story kuhusiana na rafiki yako Bernard Morrison, ukatuambia kwamba Morrison hana tatizo na Yanga isipokuwa viongozi wa Yanga walikuwa na tatizo na Morrison, kisha mikataba. Morrison amerejea tena Jangwani. Unaamini ni usajili sahihi kwa upande wa Young Africans?
Unajua ukizungumzia mpira Morrison kwanza hakuna wing hatari zaidi ya Morrison katika ligi kuu Tanzania bara. Kama utazungumzia ushabiki sawa, lakini kama ukizungumzia reality, the guy is good. Morrison anacheza mpira kwa kweli na ni msaada kwa timu, anaweza kubeba timu mgongoni kwake, anaweza kufanya maamuzi timu ikatoka kwenye hali ya hofu na wasiwasi ikajiamini na kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Yanga wamepata mchezaji na sijui kwa nini Simba walimwachia wenyewe, walisema hawakuwa na mpango naye, lakini nilifikiri Simba walipaswa kubaki na Morrison, lakini kila watu wana mipango yao, kwa sababu tumesikia tayari wamefanya usajili wa Okra, wamefanya usajili wa Manzoki. By the way, mimi yule Manzoki nilimuona hapa Dar es Salaam. Kwa kweli sikuona, nilikuwa na wasiwasi ndio Manzoki ni basi, kwa sababu ya confidence nikamfuata, nikamuuliza ya Manzoki, akaniambia yes I am, lakini bahati nzuri nikagundua anaongea Kiswahili kizuri tu. Kwa akanielezea amekuja na yeye mwenyewe kwa mdomo wake akanithibitishia kwamba amemalizana na Simba. Mimi sio mfanyakazi wa Simba kwa sababu sitangazi, lakini kila alichoniambia mwenyewe kama wewe na Simba vipi? Akasema sisi na Simba tumemalizana na kesho mimi naondoka kurudi zangu Uganda, baadaye nitaenda Kongo sio na nini. Basi tukaongea pale. Kwa hiyo wamemalizana huyo Manzoki na nani, labda wanaamini wachezaji wao wanaohitaji wanatosha. Lakini naamini msimu ujao kama Morrison atakuwa fit, basi atakuwa na msaada mkubwa sana kwa Yanga na ikiwezekana atatoa upinzani mkubwa sana kwa timu nyingine ikiwemo Simba.
Kuna watu wanahisi kama Simba sasa ina baba anaanza new project kwa maana ya kutengeneza sasa timu yake. Tukiangalia msimu wa kwanza amefeli, anaenda kwenye karata yake ya pili.
Karibu Radi Auto Spare Part Company Limited, tunauza oili zote za magari. Karibuni sana, tuna oili za aina nyingi. Tuna Subaru 5W30, tuna Honda HMMF, tuna Toyota Type 4, ipo WS, ipo Subaru ATF, Na tuna vitu vya aina nyingi. Karibuni sana tuwahudumie wateja wetu. Tunapatikana Sinza Kijiweni, Dar es Salaam. Ukifika maeneo haya utaona kuna bango kubwa limeandikwa Radi Auto Spare Part Company Limited. Karibuni sana wateja wetu. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwenye 0712 5377 85, 0787 5377 83 na 0626 54 34 14. Karibuni sana wateja wetu, tuwahudumie.